Katibu wetu ambaye ndiye mtendaji wetu mkuu wa mkoa pamoja na injinia, tunaomba signature zifanye. Asante mwenezi. Jamani, mimi nina furaha sana kwa sababu kwanza sikutegemea kama jambo hili linaweza likafikia tukawa wote tuliopo ndani ya chumba hiki, lakini kikubwa zaidi tukiwa na mgeni wetu kutoka taifani. Sana sana. Lakini pamoja na hayo, ndugu zangu, mimi ninashukuru sana. Nilikuwa namnong'oneza mkuu, hii kitu hii mimi mpaka leo naona kama ndoto kwangu mimi, eti kwamba leo tunaingia mkataba wa bilioni ngapi? Tunaingia mkataba wa bilioni 2 milioni 274 353 922 na 01 kwenye mkoa wa Singida. Nikatania jambo moja nikasema, yani ni kama nilikuwa nasubiri, kama vile nilikuwa nasubiri kwenda kujifungua. Leo mimi ndo najifungua leo lile jengo. Yani leo ndio tunamaliza kazi hapa, kwa sababu hizi hela si mchezo, tungezipata wapi kama si kwamba mtu umezaa mtoto ambalo ni jengo lile la nini, la mkoa la kisasa. Yani yule muiteni mtoto wa Mama Mlata, lile jengo kwangu mimi ni mtoto wa Mama Mlata kwa uchungu mkubwa, lakini kwa furaha kubwa. Nimetamka hivyo kujifungua kwa sababu mama anapojifungua ni uchungu, lakini anapopokea mtoto ni furaha kubwa. Kwa hiyo kwangu mimi najifungua, lakini ni furaha kubwa sana. Hivyo tuendelee kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, aendelee kumtunza mtoto huyu leo, ili hata wengine watakapomuona huyu mtoto waweze kumfurahia, waweze kucheza naye, waweze kuishi naye, wanufaike naye, kwa sababu jengo lile ni uwekezaji mkubwa. Kuna watu watapata ajira pale, kuna watu watafanya biashara pale, kuna watu watasomesha watoto pale, kuna watu watainua vipato vyao kupitia jengo lile. CCM oye! Kwa tunapoenda kuweka huu mkataba, mimi mkandarasi ninakushukuru sana sana. Tumepita hatua nyingi, lakini leo tunafikia hapa. Ninachokuomba, kama tulivyoahidiana baba, tunakukabidhi mtoto yule leo, mimi niliyemzaa, ukamtunze, ukamlee, ukimtoa mbele za watu, watu wamfurahie, kwa maana ya kazi nzuri, kazi bora, jengo imara litakalodumu, litakalodumu kwa muda mrefu, na jina lako litadumu pale, halitatoka. Yaani hapa huu mkataba jina lako litakuwa pale. Kwa hiyo ina maana uache jina lako pale liendelee kung'aa, kwa sababu jengo lile kila atakayeliona, nani amejenga, alafu anakuta ni wewe umejenga. Tunaomba utuheshimishe, ututunzie mtoto wetu awe bora, akubalike katika umma wa Watanzania. Mimi ninakushukuru sana kwa namna ambavyo umekubali, lakini kumbuka jengo lile linasimamiwa na Dr. Emmanuel Nchimbi ambaye ndio mlezi wetu, mlezi wa ujenzi wa jengo lile. Kwa hiyo utafanya kazi vizuri kwa ufanisi, kwa heshima yake na namna unavyomuona, usimwangushe. Lakini pia anayekuja kulifungua jengo lile ni mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo jengo lile liendane na heshima ya mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. CCM oye! Kwa hiyo mimi nakukabidhi mtoto leo, wewe ndio unayekwenda kufanya nini? Kumtunza. Baada ya kusema hayo, mimi ninaomba sasa tuweze kuingia huu mkataba ambao ujenzi wake unachukua mwezi mmoja na wiki mbili. Tarehe 30 tunapokea jengo letu kama mkataba unavyosema. CCM oye! Jamani, sina dahana, sina dahana. Mama Dendegu mwenyekiti si wa dahana, Dr. Nchimbi si dahana, Na mwanasheria wetu sio wadahana.
Nafurahi sana kumuona Comrade Halima Dendego. Hicho ni chuma mnacho na chombo. Hata yani unavyomuona Dendego alivyo, sisi wale tuliotoka umoja wa vijana ile, huniambii nirudi nyuma. Huyu ndiye akina mama wa kwanza tuliowapeleka kamati ya utekelezaji wakiwa na Pindi Chana. Kwa hiyo nilikuwa nawaambia vijana, msituone hapa. Na sisi tukiwaona wakina mama hao tunasema na sisi tulikuwa tunaangalia kwao. Kwa hiyo watu mnaenda kwa kuachiana na makundi na makundi. Kwa hiyo chama hiki kimejengwa kwenye mshikamano. Lakini Mungu alipanga uwe mwenyekiti, na hilo jengo lilikuwa na muda mrefu halijaisha, na mkutane hapa muweze kukamilisha. Mimi nashukuru. Hii ni sehemu ya kazi yangu. Maana kazi ya katibu wa NEC anayesimamia mambo ya uchumi, anasimamia mapato, miradi pamoja na mali za chama. Kwa hiyo kwenye eneo la mali za chama, mwanasheria si huko hapa? Nimekusamehe leo. Maana napiga simu huyu namtafuta, naenda kwenye kikao cha balozi. Kasimu kanakata. Sasa kumbe yeye yuko huku. Sasa akasema huyu mtu yuko wapi? Si pale ofisini simuoni. Akasema hao watu wa kesi hao wanaweza kawa wameunganisha kesi nyingine na nyingine. Kumbe yuko kwenye shughuli ambayo na mimi ni ya kwangu. Nashukuru sana.
Na leo tunakuja kushuhudia mikataba inasainiwa kwa ajili ya ujenzi wa jengo letu la Chama cha Mapinduzi. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru wewe mwenyewe, umekuwa ni mlezi mwema, mara zote umekuwa ukitusimamia na kutusukuma mbele ili kazi hii iweze kukamilika. Lakini kwa namna ya kipekee niwashukuru sana wataalamu kutoka taasisi zote za serikali ambao wameshiriki kwenye kazi hii kwa uzalendo na kujitoa kwa dhati kabisa na kuifanya hii kazi leo ikamilike. Kwa namna ya kipekee tukushukuru sana mkandarasi na wasaidizi wote, mara zote umekuwa karibu na sisi. Leo watu wanashuhudia tunasaini mkataba, lakini watu wakienda site kazi kule inakimbia kwelikweli. Tunakushukuru sana. Basi Mheshimiwa, mimi niseme nimefarijika na niko pamoja na nyinyi na niko tayari kushuhudia jambo hili kubwa linaloenda kufanyika. Kidumu Chama cha Mapinduzi!